Mke wangu nimekwambia niache bwana.
Subiri. Naomba uniambie umechukua kitu gani kwenye pochi yangu?
Ah, mke wangu na yeye bwana.
Hii.
Ah, na mke wangu na mbona vitu vidogo hivi mimi?
Najua ulishachukua, najua umeshachukua.
Ah.
Naomba pesa yangu.
Sasa mke wangu, wewe unataka mbona unataka ujaze watu mpaka majirani huko wasikie kwamba mimi nimechukua hela yako. Sasa wewe hela gani mke wangu? Hela yenyewe ndogo kama ile kweli? Ah.
Nihangaike mimi, nihangaike kulisha humu ndani familia. Bado uniibie pesa. Wewe ndio kunivalisha mimi, kunilisha mimi.
Sasa ngoja nikuulize kitu mke wangu. Kwani kuna sheria mwanamke kwenda kuhangaika? Sikia, hapo kati kuna mchongo. Naenda kuuseti. Mimi nikisha useti ule mchongo mke wangu nakupa. Alafu isitoshe hizi ni hela ambazo mimi huwa nakuachia.
Aujourd'hui aussi, c'est
Muda mwingi mimi nakula sana dagaa humu ndani. Mpaka sielewi mashavu yangu yanabadilika sababu ya hizo dagaa. Tukimaliza tu.
Naomba pesa uliochukua kwenye pochi.
Mke wangu naene bwana. Nimekwambia naenda kuseti deal. Nikiseti hela yako nakuletea.
Mume wangu, ona aibu. Ona aibu, naomba pesa.
Ah, wewe ne bwana.
Una huruma, una utu. Naomba pesa.
Ah, sikiliza sasa mke wangu.
Naomba pesa yangu.
Ah, ngoja kwanza.
Nipo serious, naomba pesa yangu.
Subiri kwanza.
Ona aibu. Ona aibu, naomba pesa.
We aibu ya nini? Kwanza unachelewesha na unanipotezea muda. Mimi naondoka.
Naomba pesa.
Mimi naondoka bwana.
Naomba pesa yangu.
Mimi naondoka bwana. Mimi naondoka bwana.
Mjomba,
Hii oya oya, utakuwa kuna kitu kafanya yule.
Allah. Allah. Allah.
Sasa sikiliza, kama kapita hivi si tumpitie hivi. Msikia tuwai tuwai tuwai.
Kwani we Roja, mwe.
Anakuja ni mkubwa anakuja.
Ila mdogo wangu naye kimeo.
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est
Amefanya nini huyo? Sasa we nani Roja? Mdogo wangu naye kimeo.
Umeona kakako ampita hapa?
Vita ya maji maji kumekucha, nilijua tu Moa.
Kakako ataniua wifi. Kakako ataniua. Nimechoka jamani. Bora niishi peke yangu. Nimechoka, nimechoka jamani, nimechoka. Hivi unajua kama ameniibia pesa? Kakimbia.
Jesus.
Kaiba. Ha. Kakimbia.
Ameiba hela. Sasa mtu anajiibiaje mwenyewe?
Yaani nimechoka. Huyu mwanaume ameshanichosha.
Sasa ndio mnakimbizana kutwa kutwa.
Ah, nimechoka. Ananiibia, nimechoka, nimechoka mimi kakako amenishindwa. Maisha gani jamani?
Sawa, tutaongea naye. Ni vitu vidogo hivi na wewe. Sasa yule si ni mume wako. Nani, twende nyumbani, twende nyumbani.
Nimechoka kwa kweli.
Twende.
Nimechoka. Naomba ukamwambie, ukaongee naye vizuri. Hela nataka. Hela nataka. Hela nataka. Hela nataka.
Ah! Wajomba.
Mjomba.
Ah, mmekuwa bwana.
Kabisa.
Naona mmetoka mpaka ndevu.
Kabisa. Sasa ndio utu uzima wenyewe huo.
Ah, mmenenepa sana kiukweli.
Sasa mjomba unaenda wapi? Sasa unakimbia spidi 120.
Ah, niwape ratiba tu. Yaani mimi huwa nafanya mazoezi kila siku. Yaani ndo ratiba yangu mimi nikiamka. Ni mazoezi, ni jogging tu asubuhi mapema ili kuchangamsha mwili. Si unaona na mafuta. Six party, yeah.
Sikiliza mjomba. Wewe unafanya nini anti? Mwaji kimbiza kimbiza mtaani eh.
Ah, si ndio pale tulikutana naye akimbia.
Huyu ndio pale tumekutana naye akimbia huyo.
Ah, sikiliza wajomba, mbona kwa mna paniki?
Panic si basi eh.
Eh? Ah, sikilizeni, mimi anti yenu nilikuwa nafanya naye riadha tu. Muda mwingine unajua mke wangu tukiamka naye asubuhi, inabidi tufanye tupange zile mission town za jogging.
Wewe usifanye si mafala ujue.
Sio kweli mjomba, inawezekana hajafanya kitu. Hajafanya kitu mjomba.
Alafu wewe una akili, yaani wewe ungesoma sana, yaani nilikuwa nakuona kabisa unaenda kukaa karibu na nani yule, nani huyu? Uspika bunge huyu, nani huyu? Huyu nani huyu mwenye bleach kichwani huyu? Nilikuwa nakuona unaenda kukaa naye.
Sasa mjomba yako kitu umefanya ujue.
Ah, kitu gani ndugu nani ankali?
Haiwezekani ukimbie kama vile bwana eh.
Aha! Unakumbuka alikuwa anakimbia tumekutana naye kule huko.
Leo tumekutana naye kule, si unajua ile?
Huku kuna kitu amefanya.
Speed yani kuna kitu kafanya.
Ah, sijafanya kitu. Sasa ankali, mimi naingia kati hapo.
Unaenda?
Unaenda?
Ah, wazee.
Wewe kuna kitu umechukua.
Wewe tulia kwanza, tulia, tulia.
Wewe kuna kitu umefanya.
Haiwezekani, tulia wewe.
Amna, mwana kwa kama maafande wazee. Basi nyanyue mikono juu mwendo wa mateka.
Tulia. Umeficha kwenye boxer nini ankoli?
Hakuna mwendo wa mateka wanangu.
Sema nini unajua? Turudi naye nyumbani huyu. Turudi naye alipotoka.
Eh, huyu tugeuke naye atakuwa tu kuna akaji twende ukajielezee nyumbani.
Wapi? Wapi? Ah, mimi naenda kunywa supu.
Supu gani?
Ah, naenda kunywa supu hapo.
Unaenda kunywa huku nyumbani kuna nini?
Saa 6 naenda kunywa supu.
Ah, nyumbani hamna chai.
Twende.
Naenda kunywa supu.
Wewe.
Naenda kunywa supu.
Shike.
Naenda kunywa supu jamani. Naenda kunywa supu. Ah, wazee naenda kunywa supu bwana. Naenda kunywa supu.
Hivi vitu vingine ni kuvumilia. Unaweza kusema muache huyu, mkaja kukutana na mwingine ndio bomu.
Nimechoka.
Najua kuchoka umechoka, maana yule ndugu yangu naye kimeo amepata mwanamke mzuri, anamsitiri, lakini sijui ni shida ni nini. Atakuwa amerogwa yule, amerogwa mama, amerogwa.
Nazungumzia pesa wifi. Pesa.
Allah.
Unanielewa?
Mama masuala ya hela nayo haya.
Ah, bi mkubwa, bi mkubwa. Mzigo wako.
Sawa. Sasa hizi dada.
Sisi tumekutana naye huko tumemdaka.
Sasa wewe ngoja ndugu yangu, hivi wewe kichwani zimekujaa vizuri kweli?
Zimejaa zipo.
Kelele basi.
Ah, sawa, samani.
Kabla tujaanza chochote, mume wangu naomba hela kwanza.
Hela?
Naomba hela yangu kwanza alafu tuende na hichi kikao.
Hela gani mke wangu?
Ah, mjomba unazingua.
Toa hela.
Mjomba unazingua.
Umeiba.
Sasa dada, nenda twende hapo.
Tuli ankoli umeiba.
Tulieni basi, nimeshanifikisha, si ndio? Sasa kwa nini hujaniambia kama uliwapeleka jeshini? Yaani watoto wanapiga, wamenikanda. Yaani ungeniambia kama ushawapeleka kujifunza kwa
Oa, punguza kelele, jibu kwanza huko.
mke wangu.
Toa hela yake wewe. Kwa nini unaiba?
Kwenye kukimbia sasa shaanguka. Ila baby, mke wangu. Tukayamalize tu mke wangu.
We, ngoja kwanza sikiza ndugu yangu. Hivi wewe zinakutosha vizuri? Nimekuuliza mara ya kwanza na umenipuuzia. Zinakutosha vizuri kweli?
Aziko vizuri.
Ukaibage mkono wa kushoto uhamishie wa kulia. Wakati unatakiwa utoe mkono wa kulia uweke kushoto. Kweli? Unaiba kushoto unapeka kulia? Akili zimo kichwani. He, mwiko hatujawahi sisi. Wa kwanda. Mimi ndo nasikia kwako kwamba unaiba. Mwanamke ajitafute vizuri, akulelee familia, watoto wale vizuri, anunue yeye nguo, alipie pango la nyumba, afanye kila kitu yeye mwenyewe, afu unakuja unaiba. Wewe una moyo, wewe una moyo wa peke yako.
Mke wangu samahani.
Naomba hela.
Usilete huruma, tutolee hela si hapa.
Toa hela. Ah, he, usiniminya mimi, unaniminya nini? Kwa ufanye madhambi yako mimi nije nikusaidie wewe. Wewe unaniumiza mguu usiniminya.
Oh, usinishike shike basi.
Nani mke wangu? Tumalize tu vitu vidogo hivi, tumalize tu mke wangu.
Ah, aibu.
Basi mke wangu tukamalize tu.
Nipe hela. Nipe hela tunaanza kuongea. Yaani msamaha unatoka na hela nikiwa nimeshika mkononi.
Da, alichukua shilingi ngapi?
Uweze amini 30.
Amechukua 30.
Ah, 30 hapa nilipo.
Sasa hivi hiyo hela mimi nakutumia sasa hivi. Sasa hivi nakutumia kwenye simu. Ila huyu ndugu yangu huyu kuanzia saa hizi alale na njaa, asile chakula.
Njaa?
Babu, utalala na njaa hapa? Sema lakini sasa vya mahaba nisiingilie sana. Unaweza kushangaa mimi nikasema alale na njaa akapewa chakula akapewa na kula.